Jambo la tatu, kukubali kuhudumiwa. Wakati mwingine kukubali kuhudumiwa ni unyenyekevu. Mfano, Yesu alikubali kuhudumiwa na wanawake waliomfuata. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Pia Yesu alikubali kuhudumiwa na mwanamke mmoja aliyempaka Yesu marhamu mafuta na kufuta kwa nywele zake na kuibusu miguu yake. Luka sura ya 7 mstari wa 38. Usifikiri kwamba kukataa kuhudumiwa ni jambo sijui la kujidai. Wakati mwingine mapadre tukubali kuhudumiwa. Usiseme mimi ni mnyenyekevu bwana, mimi nitajihudumia mwenyewe. Wakati mwingine unachoka na kazi, unakuwa una kazi nyingi, umechoka hoi. Watu wanapokuhudumia upokee huduma hiyo, unastahili kupokea huduma hiyo. Lakini usipokee huduma ambayo hustahili. Yani unajidekeza we mpaka unawatesa watu sasa. Yani wewe unadeka, we mtoto wa mwisho unadeka mpaka unawatesa watu, yani wakuhudumie wewe. Pale panapostahili kuhudumiwa ukubali kuhudumiwa, lakini pale ambapo hapastahili usizidishe mno. Lakini waamini pia mwe tayari kukubali kuhudumiwa. Lakini pia wapo waamini ambao wanawatesa watu sasa, sio kupokea huduma tu, ila sasa yani wanawafanya wengine kama watumwa. Sasa unadeka we Mkristo, wewe vipi? Mbona unadeka hivyo? Kubali huduma ambayo unastahili, usizidishe.